Mwenyezi Mungu ndo anayemwafikisha mtu kuukubali Uislamu, akaupenda Uislamu, akautumikia Uislamu kwa kumuona huyo mtu mwenyewe anataka, na Mwenyezi Mungu ndo hutaka kumsaidia na kumuongoza akaelekea. Mwingine anayekataa, Mungu hatumii nguvu yake. Kwa hiyo na wewe usitumie nguvu yako kumlazimisha asiyetaka kufanya utakavyo wewe, kinyume na wanavyofanya watawala wasiokuwa na dini au wasiokuwa na imani au wasiofahamu taratibu za kiutawala. Wana watawala watu wote ni raia wao, lakini wakawagawa, wengine wakawapa feva na wengine wakawa ni watu wa kukandamizwa na kudhalilishwa siku zote. Wama tunfiqu min khairin falianfusikum, agizo ni kwamba nyinyi wenye uwezo mmeambiwa mtoe, lakini chochote mtakachokitoa katika kheri mkakitumia kwenye njia za kheri, ingawaje mnatoa ili wanufaike watu wengine, lakini hichi nyinyi mlichotoa mnajitolea nafsi zenu wenyewe, faida mtaipata nyinyi. Kwa walioamini wanapofanya sadaka wanajua wameabudu ibada ambayo watakuja kulipwa ujira wake siku ambayo watahitaji sana kulipwa. Kwa hiyo kwa ajili ya nafsi zenu wenyewe mnatoa hivi mnavyotoa. Ingawaje wewe unaona ninatoa changu, ninampa yule mtu, simtambui, si wangu, lakini si unamuona ana shida eh. Wewe si unacho? Ndio. Mwenyezi Mungu kakuagiza kwa sababu unacho, msaidia alokuwa hana kwa ajili yake atakulipa. Ukitekeleza hilo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi wewe ujue ujira wako upo. Fali anfusikum, ni kwa ajili ya nafsi zenu wenyewe kama mmeamini. Wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llahi, na hivyo mkitoa msiwe na lengo jingine ila lengo lenu nia yenu iwe ni kutaka radhi ya Allah, na Allah anaona, anasikia, atahifadhi hicho na atalipa kama alivyoahidi. Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun, na eleweni kwamba chochote katika kheri mnachokitoa mkatumia katika njia za kheri, mtalipwa wenyewe kwa uadilifu na kamwe hamtadhulumiwa. Tuliishia hapo jana. Kwa hiyo agizo ni kwamba watu wanaokuwa na madaraka wakawatawala watu, haki zao za uraia wawape sawasawa, bila ya kuwabagua kiitikadi kwamba huyu wa chama changu ana haki namba moja, yule si wa chama changu yeye hana haki kwangu. La, sio hivyo. Alafu aya tutakayosoma leo ya 273 inaagiza ni nani wa kupewa. Hao wenye nacho wanapotaka kutoa, pamoja na kwamba kuna fungu la wajibu la zaka lina utaratibu wake maalum. Fungu la zaka vipi inakusanywa, nani wanaostahiki kutoa, kiwango gani watoe, kilichokusanywa kinapelekwa wapi, wanapewa akina nani. Hili lina utaratibu wake maalum katika sharia, kama habari ya faraidh au mirathi Mwenyezi Mungu alivyogawa mwenyewe. Kwa hiyo hili tumesema kwa sasa, ingawaje sisi ni Waislamu, tunaishi kwenye ardhi ya Kiislamu, wengi kati yetu ni Waislamu, lakini hatutekelezi nguzo hii kwa ile kiwango kilichotakiwa itekelezwe. Hakuna efficiency katika utekelezaji wa nguzo ya zaka kwa sasa. Wapo wanaotoa, lakini kama wanatoa sawa wanachotakiwa kutoa, wanatoa kwa wakati au hawatoi, hakuna anayemonita suala hilo, wala jamii ya Kiislamu hailielewi linakwenda hili suala kwa utaratibu gani, kwa sababu Uislamu sasa hivi hausimamiwi, hauna msimamiaji, wala hayupo hapa kwetu anayeulizwa kuhusu masala ya Uislamu, ingawaje vinaambiwa vipo vyombo vinavyowajibika kwa masala ya dini, lakini havina kumbukumbu vitakapoweza kujibu kwa ufasaha hizi habari zinazohusu jamii zinaendaje. Kila mtu anakuwa anajihisi yeye hahusiki, si lake. Vyombo vipo, lakini vinapewa majukumu baadhi tu, kwamba hichi kishughulikie mambo ya ndoa tu na talaka, hichi kitakuwa kinasimamia mambo mengine madogo madogo tu, na hichi mambo yote yanaendeshwa kisiasa. Kwa hiyo tunatawaliwa katika taratibu zisizokuwa za dini. Lakini haya mengine ya kutoa sadaka za kawaida, yule mwenye uwezo na wenye kustahiki kusaidiwa wapo, akajisikia yule mwenye uwezo anataka kutoa, Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kinachotolewa na yule anayejisikia anataka atoe, basi wakupewa ni hawa walioainishwa. Nyuma katika aya tulizopita darsa za nyuma tulikuta aya inasema wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza wewe mtume, hawa wenye uwezo watoe nini kwenye mali zao na wampe nani? Jawabu ikaja qulil afwa, waambie watoe kilichozidi matumizi yao ya lazima. Kwamba mtu keshachuma leo mambo yake ya mahitaji ya lazima yote yashatimia na anacho cha kuweka hakiba. Hasa hichi anachoweka hakiba hichi ndo atoe ndani yake, atoe kitu kidogo sadaka. Kwamba wewe umechuma umepata mahitaji yako ya leo na cha hakiba umepata. Mwingine katoka tangu asubuhi mpaka jua linatua, chakula chake cha siku hiyo hajakipata, watoto wanalalamika njaa. Sasa ndo dunia inavyoenda. Kwa hiyo wewe uliopata mpaka cha kuweka hakiba, unamwangaliaje huyu ambaye cha leo hajakipata? Kwake ni lazima yeye na watoto wake wale. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu huu kuondosha ule ubakhili wa watu na kuchekana katika jamii moja, kwamba aliyepata akajiona mwerevu sana, akajivuna, akawa na kiburi na akawa anawacheka waliokosa na kuwatukana. Wajinga wale hawana hata maarifa ya kutafuta, si wabunifu, kwamba yeye ndo anaona alichokipata kapata kwa werevu wake. Muumbaji kwa kuondosha kiburi kwa wenye kupata na kupoza nafsi za waliokosa, ndo mwenyewe Mwenyezi Mungu akaweka utaratibu wa kwamba watu watoe sadaka. Na wapi inaenda sadaka? Lilfuqarai, wapewe watu mafakiri. Katika fiki watu hugawa, hutofautisha maana ya fakiri na maskini. Kifiki wanasema wanawachuoni, maskini ni mtu ambaye anapata mahitaji yake lakini hayamtoshi. Mwenyewe kajiwekea salengo, ninahitaji hichi na hichi na hichi, lakini kapata baadhi katika alivyotafuta, vingine havikutimia. Huyu ndo maskini. Lakini fakiri hata vile vya lazima vinakuwa tabu, vinamshinda. Yani fakiri ni mtu mwenye shida zaidi, muhitaji zaidi. Maskini alau changamka changamka, siku mbili tatu kapata mpaka cha kuweka hakiba. Siku nne zinazokuja mpaka ile hakiba ikamalizika, katafuta hakupata, alimradi maisha yanaenda. Kapata mshahara wake wa mwezi, kautumia ndani ya siku 8. Mwezi una siku 30, siku 8 mshahara umekwisha. Sasa sijui hizi siku zilizobakia 22 aishije. Kwa hiyo anaambiwa anafanya kazi, lakini bado maisha yake hajamudu, bado masikini. Na mwingine anapata, anahangaika, kuhangaika kwake kudogo tu, lakini chumo lake la kutwa yeye anapata matumizi yake na mahitaji ya lazima, na hakiba nyingi mno kaweka ndani. Na hiyo ndo tabia yake kila siku. Kila siku yeye akihangaika kwenye biashara zake, anachokiweka ni kingi baada ya mahitaji yake ya lazima kushatimia. Halafu huyu pia yeye anaorundika tu akarundika, bado anakuwa ni mtu mwenye kuwacheka, kuwakejeli, kuwadharau na kuwa na kiburi, kwa akazidi kufanya makosa. Sasa ili atakasike huyu mwenye kingi, ikawekwa faradhi hii au agizo hili la Mwenyezi Mungu, aliyenacho basi ili atakasike atoe kwenye mali yake. Wasayujannabuha al-atqa alladhi, atauepuka moto mkali mtu ambaye ni mcha Mungu sana, alladhi yu'ti malahu, ambaye ana tabia ya kutoa kwenye mali yake, yatazaka, ili kujitakasa na zile tabia chafu za kujiona, kiburi, dharau. Kwa hiyo anapotoa mwenye kutoa anayehakika ninachokitoa leo ndo ninawekeza nije nilipwe kesho. Nani ampe? Lilfuqarai. Kinachotolewa kinakusudiwa kupewa watu mafakiri. Alladhina, mafakiri ambao uhsiru fi sabilillahi, Wamefungika kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. La yasaluna an-nas, la yastatuna darban fil ardi, hawawezi kuhangaika katika nchi. Darban bimaana ya kwamba wao hawana asset yoyote, hawana ajira kwa sasa, uwezo wa kuhangaika wakajipatia maslahi kwao mdogo. La yastati'una darban fil ardi, hawawezi kuchakarika katika ardhi tafuta riziki. Shida kwao ni kubwa, mahitaji yao ya lazima hayatimii, asbabu kwao zinakuwa ni duni, hamna asbabu za kupata maisha. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa min ta'affufi, yahsabuhum, huwa anawadhania hao makafiri, aljahilu, mtu mjinga. Mtu mjinga sio yule mjinga kwa maana ya kwamba hana elimu au mpumbavu. Aljahilu ni mtu ambaye kajingikiwa na jambo hili halielewi, kwamba jambo hili mie ni mjinga nalo silijui. Kwa hiyo mtu katokea pahala, anaishi pahala, yuko na watu, anawaona watu wanakwenda wakacheka, wanaingia wakatoka, lakini hali zao hawajui. Kwa hiyo mtu wa kawaida anayejiheshimu na kujipenda, ijapokuwa fakiri, humjui kwa kumwangalia usoni. Kwa hiyo mtu unamwangalia, unaonana naye, mnaingia msikitini mkatoka, wewe ushashiba mpaka umetupa. Yeye hapo alipo anapiga hesabu, hajapata shauri. Kwa hiyo mtu aljahilu asiyeelewa, aona watu huku nje, yahsabuhum aghniya, anawadhani watu wote mambo yao yashatimia, hakuna mwenye shida. Lakini wako kwa hakika katika ardhi watu mafakiri wenye shida kubwa. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa, mtu asiyewajua huwadhani ni watu waliotosheka, mambo yao yashatimia, wanao uwezo. Minataafufi, huwadhania wanao uwezo kwa sababu ya kule kujihifadhi kwao, kujiheshimu kwao. Kila mtu anapenda kulinda heshima yake. Unamuona mwenyewe kaoga, nadhifu, kachangamka, lakini ana njaa hapo, hata chai ya asubuhi ilimshinda. Katoka nyumbani, anaulizwa sasa shauri vipi? Watoto mchana, anaambia si mnaunga ulibakia, yeye wakorogee uji cha mchana mpaka nitakaporudi. Na hiyo akirudi hana chochote alichokuja nacho. Pengine kenda kapanga tungule sokoni, anaambiwa hapa haparuhusiwi, wamemnyang'anya wenye serikali. Alimradi kuna watu hapa duniani wana shida. Haswa misimu mingine iliyopita pita nyuma huko, sasa hivi afadhali. Ilikuwa mambo haya maarufu hapa kwetu. Mtu anaondoka nyumbani, fundi muwashi, hana miadi na mtu ya kazi, lakini ili awape watu moyo, anatia vyombo vyake mkobani mwenyewe, kono mbao, kijiko, biriji, pima maji, basi mchana mpaka nitakaporudi. Hana mpango wa kazi pahala, na anakwenda huko kapata labda nipimia hapa, anakuja sheha, we nani kakupa kibali, kiko wapi cha kujengea? Hamna, vunja, ondoka. Kakosa kazi siku hiyo. Kwa hiyo watu walikuwa hapa kwao nchini kwao, lakini wanasafa, kutwa inapita hajapata mtu chakula. Kwa hiyo wewe ukimuona unamuona ni mtu wa kawaida mwenzetu wa hapa hapa, hana matatizo, lakini mambo yake ni magumu mno siku hiyo. Mtu asiyewajua, yahsabuhumul jahilu aghniyaa, asiyewajua huwadhania weshatosheka, ni watu wenye uwezo. Minataafufi, kwa sababu ya kujiheshimu kwao, hawazitangazi aibu zao ovyo ovyo. Lakini kwa mtu mwenye insafu, mtu mwerevu, taarifuhum bisimahum, watu wenye shida unawajua kwa alama zao. Unajua huyu mambo yake kwa hivi anavyotizama hayajakaa sawa, kwa hivi anavyoongea hajala huyu leo ana njaa, kwa hivi jinsi anavyosimama naona kama njaa imekuwa kubwa sana. Au vitu vingine. Kwa mtu kidogo aliyesoma saikolojia anaweza kunotice alama fulani za kimaumbile kwa kumwangalia mtu usoni. Kwa hiyo mtu mwenye maarifa anaweza kuwajua watu wenye shida kwa kuangalia alama zao. Wenyewe wanajiheshimu, maana wako wasiojiheshimu wanapita wakaomba. Hapa kapata, pengine atazomewa, pengine atatukanwa, lakini yumo, ndo kazi yake.
Lakini mwingine hawezi kuomba na anaona aibu hata kusema kwamba mimi leo mambo yangu hayajakaa sawa, nani nimwendee? Hayupo. Taka mwendea sheha wake, anaambia mimi sio kazi yangu hiyo, kama hujapata basi mimi mwenyewe sina. Akienda labda niende kwa yule jamaa yangu, mtoto wa kaka yangu, ambia mimi usinjie kwa masala hayo. Kwa hiyo atabaki mtu huyu astahamili njaa. Tena yeye anaweza mwenyewe akastahamili, lakini pengine ana watoto, watoto hawana cha kustahamili. Lakini wenye uwezo wameambiwa popote wanapoishi wawaangalie wasio na uwezo. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alizichukulia hatua aya hizi, na akawa katika taratibu zake za kiutawala anatoa mara nyingi hutuba kwa kuwahutubia Waislamu, kama alivyokuwa akasema, laisa minna man bata shab'anun wajaruhu bijidarihi jai'un. Eleweni, hayuko pamoja na sisi, asijihesabu kuwa ni mwenzetu katika Uislamu, mtu ambaye kapitiwa na usiku na shibe kashiba, lakini jirani yake watu waliotofautiana ukuta tu wa nyumba kalala na njaa. Kwa hiyo sawa sawa, umejua kuwa kalala na njaa au hukujua, lakini wewe utakuwa unahesabika unakosa sana kwa kushiba, wala usijue shida ya mwenzako, jirani yako ambaye kalala na njaa. Kwa hiyo watu wenye kuwa na nafasi walikuwa wanafanya ni utaratibu wa kawaida, kila siku moja lazima katika machumi yake atoe sehemu, atoe sadaka, amtafute mtu mwenye shida, na anamtafuta kwa kuangalia alama zake. Watu wote wakawa wanajuana na wanaishi vizuri, kwa sababu huyu administrator, mtawala, alikuwa anapewa mafunzo kama haya na mwenyewe alikuwa active kuyafanyia kazi. Si mwenzetu anayepitiwa na usiku kucha kashiba, lakini jirani yake waliotofautiana ukuta kalala na njaa. Kwa hiyo mtu akijijua, nitakuwa mimi si katika wafuasi wa Muhammad kwa kuwa nimeshiba nimetosheka, lakini sijashughulika na shida ya mtu ambaye ni muhitaji. La yasaluna nasa ilhafan, hawa watu ambao wanastahiki kupewa msaada wenyewe wanajiheshimu. La yasaluna nasa, hawa waombi watu ilhafa, kwa sababu ya kulinda heshima zao. Kuomba ni tabia mbaya, mtu mwenye kuomba mwenyewe huona aibu. Kwa hiyo wewe ufikirie, toa tu hata kama hajakuomba, na kwa nia safi utoe hivyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yanakuwa mazuri kama watu watafuata adabu kama hizi. Wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alimun, na chochote katika kheri mnachokitoa. Tamko hili ni mara ya tano linarudiwa. Wama tunfiqu min khairin, chochote katika kheri mtakachokitoa, fa inna Allaha bihi alimun, eleweni hicho Mungu anakijua, anajua nini mnafanya na lengo na madhumuni yenu pia anafahamu. Samiun alimun, anasikia yasemwayo na anajua dhamiri za wasemaji. Alladhina yunfiquna amwalahum billaili wan-nahari, wale watu wanao tabia ya kutumia mali zao usiku na mchana, sirran wa alania, ikiwa wanazitoa kwa siri au wanazitoa dhahiri, wakafanya hivyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Falahum ajruhum inda rabbihim, hawa malipo yao yapo tu, wasiwe na wasiwasi. Falahum, yapo tu kwa ajili yao, ajruhum, malipo yao au ujira wao, inda rabbihim, mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Siku zijazo watu kama hawa hakuna litakalowapa hofu, hawatotishwa na kitu kwenye maisha yajayo. Wala hum yahzanun, wala hakuna litakalowapa huzuni, wakasikitika wakanungunika kwamba wamepoteza. Kwa hiyo imani ya mtu, na akawa ana uhakika na anachokifanya kwa mujibu wa imani yake, leo itamgharimu, lakini kuna siku atakuja kunufaika mwenyewe, atacheka. Lakini anayeona afurahi leo, acheke leo, kuna siku atakuja kulia na kilio kisichokuwa na mwisho. Kwa hiyo ni ibada ya kutoa ngumu sana, ila inakuwa ni nyepesi kwa waliorahisishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao kawakirimu imani na wakawa ni watekelezaji wa maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa imani yao. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa watu wenye tabia nzuri kama hizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Lilfuqarai alladhina uhsiru fi sabilillah, sadaka hizi zitolewe wapewe mafakiri ambao wamezuilika katika njia ya Mwenyezi Mungu. Panahitaji maelezo kidogo kuhusu terminology zilizotumika hapa, maneno yaliyotumika. Mali mmeambiwa mtoe. Kama mtauliza, nikitoa nimpe nani? Ningesema inafaa kumpa mama yangu, mwingine anasema inafaa kuwapa wanangu. Huo ubakhili. Hawa we ni lazima hata kama hukuambiwa uwahudumie. Unatoa ndiyo, lakini ile jinsi roho yako ilivyo ngumu, nimpe huyu basi kwanza. Si sadaka inaanza nyumbani? Ndiyo, hicho unachokitoa nyumbani nacho pia ni sadaka. Lakini hapa panachozungumzwa ni kitu kingine. Allah anasema lilfuqarai, wapewe mafukara, watu ambao maisha yao magumu zaidi, wana shida zaidi. Alladhina, mafukara ambao uhsiru fi sabilillah. Uhsiru hisrun, maana yake ni uteka, kama watu ambao wanakaa katika maabusu. Imezungumzwa lugha hii uhsiru fi sabilillah kwa maana waliozuilika katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mazingira haya ya awali ya Uislamu, kuanzia Maka hata kuanzia maisha ya mwanzo ya Madina, bado yalikuwa ni mazingira magumu ya uadui, ni mazingira ya kivita. Kwa hiyo nchi ambayo ina vita, haina amani, hawana uhuru watu wake kujitafutia kazi, kuwekeza, labda kufanya biashara au vinginevyo. Nchi yenye vurugu wanaoathirika ni wengi, na ndo huwa wale wanyonge. Kwa sisi watu wa hapa Unguja, maneno haya yanakuwa si mageni sana, si maneno yasiyoeleweka, kwamba sisi tuna experience ya kukosa amani katika baadhi ya vipindi. Wenye uwezo hukimbia nchi, maduka yao wakayafunga kwanza, akaunti zao wakazihamisha kutoka benki za ndani wakenda wakaziweka kwenye benki za nje. Likitokea la kutokea, yeye na vyake, huyo kaondoka. Wanaosafa wale tunazungumza kwamba anatafuta kazi hapati, chakula chake cha kutwa kinamshinda, na hapa ndiyo kwao, wa kumlalamikia hana, aliye kazini kafukuzwa, kwao ndo hapa, na shida anayo, nchi haina amani, hana huyu pa kwenda aseme alime, na hata akalima atavuna lini na shida yake ya leo. Kwa hiyo watu ambao wanaishi kwenye nchi yenye vurugu na fujo, agizo hili linakuja kwa kiongozi anayeiongoza nchi iliyo kwenye violence, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Nchi ina vurugu, watu ndio washahama Maka, wamehamia Madina. Madina wanafuatwa kwa shari, kwa vita, wengi kati yao wakiwemo wengine wale waliohamia bado hawajawa stable kimaisha. Kilichofanya vurugu ile ni dini ya Mungu. Sababu ya violence yote ile ni dini. Dini ile ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo alomtuma mtume wake. Sasa yeye mwenyewe ndo akajitwika dhamana ya kusolve matatizo ya watu walioathirika kwenye hali ile. Hawa mafakiri hawa waliokosa kazi, wanaoshindwa kupata chakula, vipi wahudumiwe? Nafikiri hili swala kila mtu yuko aware, anaelewa. Ikiwa hapa kwenu wale viongozi wenu ndo waliokupeni idhilali na wakashindwa kukupeni huduma, Allah yeye alijua dini yake ndo iloleta kwa watu wengine wasio na makosa idhilali, akatatua tatizo lao kwamba wenye nacho watowe, wasaidike hawa. Mtu kaingiliwa kwake nyumbani usiku, kapigwa, kadhalilishwa yeye na watoto wake, nchi yake, serikali yake ndo imemdhalilisha, atakwenda hospitali gani akatibiwe? Na yeye akifika kule ndo anahesabika muhalifu, hata kama kafa anaambiwa kosa lake mwenyewe marehemu. Nani atamtazama?
Kwa hiyo wale walio kwa Mungu wanaojua kuwa watakachokiweka leo watalipwa, wafanye hivi. Watu wana shida wawasaidie. Wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Watu wema watakaopata daraja za juu peponi wanatoa chakula chao walichonacho, wakawalisha watu pamoja na kuwa wenyewe wanakipenda wanakihitaji, wakawapa watu masikini, wakawasaidia mayatima na watu walio katika vifungo. Na hao hapa wako katika vifungo. Dini ya Mungu imesababisha vurugu kwenye nchi, watu sasa wengi waliokuwa wanyonge wanaathirika na ile hali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatoa agizo, mnachokitoa nyinyi mlionacho, lilfuqarai, muwape mafakiri. Na Mwenyezi Mungu anamonita, anaona. Na kaidi anayefanya hivyo kwa ajili yangu hapotezi, nitamlipa. Imani ya mtu ndo inaangaliwa hapo. Lilfuqarai, muwape mafakiri, alladhina uhsiru fi sabilillahi, ambao wamefungika kimaisha, mambo yao ni magumu kwa ajili ya dini ya Mungu. Dini ya Mungu ndio ilo create kitu hichi, wao wameathirika. Katika nchi za kidikteta, madam mwenyewe dikteta ndo anatawala, basi hata kama wapo maskini, lakini wenyewe wanajua sababu zao za kujikimu, japo kuchemsha muhogo usio na kiteweo wakala. Anajijua tu mie fakiri fakiri, lakini anajua leo usiku wa leo, asubuhi ya leo niende wapi nipate chai yangu, mchana nifanyeje nipate tumboni nitie kitu. Lakini panapokuwa na vurugu yote hayo hayafanyiki. Kwa hiyo dini ya Mungu, Mwenyezi Mungu ndo akatia hapo kwamba imesababisha matatizo. Wale wasioitaka wanaipinga kwa nguvu, mpaka wale wanaoitaka wanaishi kwa idhilali. Kwa hiyo wasaidiwe, wenye nacho watoe, wawasaidie walokuwa hawana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndo anapopimwa mtu kama imani ya Mungu anayo. Yani mtu hawezi kuamini, yani ndo Mungu kweli ananiona pesa zangu hizi, si ndo napotea bure. Mwenyewe akili yake shaitani anamwahidi ufakiri. Allah ambia toa nitakulipa, lakini huyo Allah hamjui, hajui atalipwa lini, alimradi anatoa mtu kwa shingo upande huyo anayetoa. Lakini wengine wakatoa kwa nyoyo kunjufu, wana uhakika na wanachofanya, wanajua hichi hakipotei, tutalipwa. Kwa hiyo aya inasema ij'alu ma tunfiqunahu lilfuqarai, jaalieni hicho mnachokitoa kwa wale wenye nafasi ya kutoa. Ij'alu ma tunfiqunahu, kijalieni hicho mnachokitoa kwenye mifuko yenu, kwenye mali zenu. Lilfuqarai, kijalieni kwenye mikono ya mafakiri, wasaidieni watu wahitaji. Nadhani inafahamika. Alladhina, mafakiri ambao hasibu anfusahum, habasu anfusahum liljihadi. Alladhina usiru fi sabilillah, shekhe ameitafsiri habasu anfusahum, wameziweka mahabusu nafsi zao mafakiri hawa, kama wako mahabusu, ile lugha iliyotumika. Asira ni mateka, kama yuko kwenye udhibiti, kadhibitiwa, hana uhuru wa kujiamulia mambo mwenyewe, yupo kwao nchini kwao, lakini hajui leo chakula nikakipate wapi, leo nitafanyaje nipate dawa, leo nitafanyaje. Maana ndo mifano nyinyi mnaijua. Wakati mwingine hao waliokutawalieni wao ndo wanakufanyieni hivi, hospitali za kwao, mahabusu za kwao, mahakama za kwao. Mtu hutolewa kwake usiku, alafu akashtakiwa kwa kosa la uzembe na uzururaji kwao mwenyewe. Haya mambo kwenu si mageni. Kwa hiyo pahala pakitokea fujo, basi nidhamu yote hupanguka, watu wasiokuwa na hatia wakaathirika. Wenye imani pale ndo wawekeze, wamsaidie, wajisaidie kwa kumfanyia Mwenyezi Mungu yale ambayo kayaagiza yafanywe. Watu wenye shida, shida zao ziangaliwe na watu wengine wenye uwezo. Alladhina habasu anfusahum liljihadi walghazwi fi sabilillah, wasaidieni watu ambao wameziweka na mahabusu nafsi zao Kwenye jihadi na vita vinapiganwa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Maka, Madina, hali ilikuwa si shwari. Kwa hiyo watu wengi wanyonge waliathiriwa na mazingira ya fujo. Watu hawa wanaohitaji msaada, la yastati'una darban fil ardi, hawawezi wao wenyewe kuchakarika katika ardhi kujitafutia kazi au riziki. Uwezekano wa mtu kupata riziki tabu. Ukenda na jora yako moja uliokopa ya kitambaa jua kali, wanakuja manispaa wanaichukua, wanashonea watoto wao sikukuu bure bileshi, wao wanaichukua bure, wewe umekopa. Sasa kitu umekopa ukauze, angalau ile faida wewe ndo upate chakula, mali rasilimali umrejeshee mwenyewe. Jora imechukuliwa na mwenyewe mwenye mali bado anakudai. Mnaelewa lugha hii nyinyi? Au hii ngeni hamfahamu? Wewe umekopa mali, hata iwe samaki umekopa Malindi, basi kauze. Lakini manispaa kaja kamchukua samaki uliyekopa, mwenye mali anasema mimi nirejeshe changu japo baada ya wiki moja. Ndo kakuonea huruma kakupa wiki. Utakipata wapi na nchi haikutulia? Leo lishakupata hilo, kesho je litakupata lipi? Maana watu wako tofauti. Watawala wengine wanajua ni waadilifu, waaminifu, wanajua kuzingatia haki za raia, ijapokuwa si wananchi wao wenye itikadi yao. Haki tu ya raia inajulikana. Lakini wengine wanakuwa wao wana asili ya ukorofi tangu walipozaliwa na mama zao, hawayaelewi haya. Kuathirika kwa watu wengine sio dili kwao, watadhurika watu wengi sana. Wao wanaangalia maslahi yao kwenda mbele tu. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo wale wenye shida, nani awasaidie? Wapi wakimbilie? Agizo la Mwenyezi Mungu kwa watu wenye dini na wenye imani, wao ndo wanabeba watu wa dini swala hili. Mifano hai Rwanda kule kulipotokezea mauaji, watu wamewashukuru sana Waislamu, walikuwa na msaada mkubwa sana, ingawaje ni wachache. Ingawaje Waislamu ni wachache, lakini walikuwa na msaada mkubwa sana. La yastati'una darban fil ardi, wasaidieni watu ambao hawawezi wenyewe kuchangamka kujitafutia maisha katika nchi yenye vurugu na fujo. Yani la yastati'una sababa aljihadi, hawawezi kumudu sababu za jihadi. Fil ardi, katika hii ardhi, litijarati, ili wafanye biashara, walkasbi, au wafanye kazi wapate pato lao la kutwa. Hawana uwezo kwa sasa. Wakiomba kazi wanaambiwa kazi hamna, waliomo makazini wanafukuzwa. Kwa hiyo idadi ya wasio kazi inaongezeka. Hapa hapa tulipo kuna mtu hapa alifukuzwa kazi, alikuwa na kazi yake, kafukuzwa kazi na bila ya kupewa haki zake zozote, maana ndo kafukuzwa kwa sababu ya itikadi yake ya kisiasa. Haya, si tatizo, kazi na nikose. Kapita kwa jamaa zake, ndugu zake, marafiki zake, kakopa kopa kazi mazima, wengine wakamgaia, akaona afanye biashara na watu, kenda jua kali, kauzauza vitambaa. Wamekuja watu wenyewe wenye nchi, wamechukua mali yake yote aliyokuwa nayo. Mali yenyewe ndo hiyo ya kuungaunga. Haya, wiki haikufika, kuna operesheni ya kubomoa majumba hapa katika maeneo haya, mnafahamu. Nyumba yake anayoishi yeye na familia yake imepigwa doza, hakupata hata mlango na dirisha, maana wamekuja bila taarifa. Angalau wangemwambia basi fungua matofali yako kajenge kwengine, angechimbua. Lakini imevunjwa nyumba, mwenyewe akiwa hayupo, kaja akakuta watu wako nje. Mtu imagine, hana kazi, mtaji wake umekwenda, nyumba yake ya kuishi imevunjwa, kwao ndo hapa, hana pengine. Yametokea hapa Unguja. Kwa hiyo tunatoa mfano wa nchi ikiingia vurugu na fujo, watu huwa wanaathirika na wakakosa msaada, maana wale wa kuwakimbilia angalau watoe msaada, wao ndo wanafanya hivi, madikteta. Kwa hiyo huko zamani yalikuwepo, na Allah akatoa resolution ya tatizo hilo kwa kuwapa wale walio upande wake, kama kweli wameamini, wabebe majukumu haya, wafanye kwa ajili yake, atawalipa.
Nadhani inaeleweka, atawalipa. Kwa hiyo mkitoa, zingatieni shida za watu mafukara ambao kwa sababu ya dini ya Mwenyezi Mungu wamezuilika kimachumi, hawana kazi wala sababu za kujikimu kimaisha. Hawa hawawezi kufanya biashara wala kazi. Kwa hiyo wasaidieni kwa ajili ya Allah. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affufi, mtu asiyewaelewa kwa kuwaona tu njiani anaweza akawafikiri ni watu na uwezo wao, sababu siwe ndawazimu kwamba hawawezi kujichuma kwa sababu akili zao sio nzuri. Ni watu na akili zao, lakini maarifa yanawashinda kwa sababu ya mazingira tu kwa muda. Kwa hiyo yahsabuhumul jahilu, mtu asiyewajua anawadhania aghniyaa ni matajiri, ni watu na uwezo wao, minataafufi, kwa sababu ya kule kujizuilia kwao, kujiheshimu kwao. Yadhunnuhum alladhi la ya'rifu halahum, mtu yoyote asiyezijua hali zao akiwaona tu nje atawadhania aghniyaa kuwa ni watu na uwezo wao. Akimuona mwenyewe shati yake kaosha vizuri, kafua, kapiga pasi, anatembea, lakini akilini mwake mna fikra mia kwa mpangilio, hajui aanze ipi kuifanyia kazi. Ukimuona utamuona ni mtu na mambo yake yametimia, lakini hali yake inakuwa si nzuri sana. La yaarifu halahum yahsabuhum, anawadhania alladhi la yaarifu halahum, mtu ambaye hali yao haijui, aghniyaa huwadhania ni watu waliotoshelezeka, ni watu ambao wako kamili. Musirin, ni watu wenye uwezo wao, utawadhani wanao uwezo. Min shiddati taafufihim, kwa sababu ya kule kujizuilia kwao sana, hawazitangazi aibu zao, wamenyamaza kimya, wanastahamili. Lakini utakapojua huyu mtu ana shida, basi kwa ajili ya Allah hupotezi kumsaidia. Kwa hakika hupotezi kumsaidia. Taarifuhum bisimahum, mmepata kusikia nyinyi kuna watu kama hawa walisaidiwa, wale waliosaidia pia nao wakaathirika, kama Wamarekani walivyofanya terrorist bill. Yani mtu kusaidia kwenye jambo la kheri au penye shida, maadamu ile shida ilitengenezwa na watu kwa makusudi na wenye uwezo, wanataka kumuona yule walompa shida, ile shida yake inaendelea. Wewe ukimsaidia yule kumuondolea shida, na wewe umo makosani vile vile. Si watu makusudi walimpiga? Sasa wewe kumsaidia huyu itakuwa na wewe ni mkosa vile vile. Waliompiga huyu madamu wapo, na wewe watakutazama kwa jicho jingine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndo mtawala wa yote, ndo mwenye kujua yote. Yeye kaamua walio upande wake, wale ambao anawatawala yeye, raia wake yeye, basi watekeleze utaratibu huu. Taarifuhum bisimahum, watu wote wenye shida kwa alama zao tu utawajua. Taarifuhum, utawajua watu wenye shida, bisimahum, kwa alama zao. Mwenye shida unamjua tu bwana. La yasaluna nnasa ilhafa, yani taarifu halahum, hali yao ukiwaona utawajua. Ayuha almukhatabu, ewe mwenye kusemezwa kwa maneno haya. Taarifu halahum bialamatihim, hali yao utawajua kwa alama yao. Wana alama watu wenye shida. Mina tawadhui wa athari aljuhdi, utawaona jinsi walivyo wanyonge, wanyenyekevu na wanavyohangaika hangaika. Ile athari ya kuhangaika kwao, sema huyu mtu mbona hayuko katika fomu ya kawaida, anahangaikia nini? Kwa hiyo utajua anachokihangaikia, mambo yake hayajakaa sawa, ana shida, ana mahitaji fulani. Kwa hiyo kama utakuwa ni mtu wa karibu kuweza kumuuliza, basi baada ya kumuuliza labda atakusimulia, lakini hawezi kuja tu kukukabili akakutangazia shida yake. Hajui pengine ndo utamcheka au umtukane kwa lililomfika. Kwa hiyo mwenyewe anajikaza kiume, anastahimili, lakini unamuona jinsi anavyohangaika. Alama ni nyingi kwa watu watambuzi wa elimu ya saikolojia, ilmu nafsi, wanaweza wakamsoma mtu kwa kumuona tu. Wahum, na hawa watu ambao wana shida, wanahangaika, maadhalika, pamoja na uko kuhangaika kwao, la yasaluna nnasa shay'a, hawawaombi watu.
Shida zao wanakukurika nazo wenyewe, hawaombi ombi ovyo watu. La yasaluna nnasa aslan, katu watu hawa huwa hawaombi. Fala yaqau minhum ilhahu wa qila maanahu, kwa hiyo kwao haiwezi kuanguka lawama, shutma, matusi, kwa sababu wenyewe wanayakimbia hayo, wamejiheshimu, lakini bado wanahangaika ili waweze kupata kutatua matatizo yao. Waqila maanahu, na inasema maana yake pia, la yasaluna nasa ilhafa, wanasema wengine, in saalu, ikiwa wataomba, saalu bilutfin walam yulihu, wanaomba kwa namna ya kistaarabu ya upole kabisa, si aina ile ya waombaji wengine ya kwenda kuvamia akajitangazia aibu yake akajielezea na hichi na hichi na hichi. Inamsonga mtu shida mpaka anamua sasa hapa sina tena uwezo, maarifa yamenishia, labda nende kwa fulani nimuelezee shida yangu. Kwa hiyo anakwenda kwa mtu anayemjua akamuelezea shida yake taratibu, kistaarabu kabisa. Akiiweza huyo aliyeambiwa atamsaidia, ikimshinda atamkatalia naye vile vile. Kwa hiyo wako watu wanaishi katika maeneo ya ardhi hii, lakini hufikwa na hali kama hizi. Ni mtu mzima na akili yake, si mwenda wazimu na nguvu anazo, lakini mazingira humfanya akafikwa na shida. Weye ukiwa na uwezo umsaidie mwenye shida. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah anakuwa yuko na utaratibu wa kumsaidia mtumwa wake wakati wowote ambao huyu mtumwa naye ana utaratibu wa kuwasaidia wenziwe wanapofikwa na shida. Kwa hiyo wewe kujua shida za watu, Allah naye anajua shida zako zikikufika, za leo na kesho pia. Wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alimun, na chochote mtakachokitoa kwenye vitu vyenu, kwenye mali zenu, kwa njia za kheri, eleweni hicho Allah anakijua, hakipotei jamani, hakipotei hicho. Wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alimun, chochote mtakachotoa katika kheri basi Allah anakijua. Na maana ya kusema anakijua ni kwamba atakihifadhi na atalipa siku ya kuja kuonana naye. Na si lazima ulipwe siku hiyo, wengine hulipwa hapa hapa duniani, mambo yake tu akaona yamefunguka yanaenda vizuri. Allah anajua. Ma anfaqtumuhu fi wujuhi alkhairi, kitu chochote mtakachokitoa katika njia za kheri, fa inna Allaha yujazikum alayhi ahsana aljazai, Mwenyezi Mungu kwa hicho atakulipeni malipo mazuri zaidi. Wengine huanza kupewa hapa hapa duniani, na wengine ndo wakaenda wakaahirishiwa wakalipwa huko. Mradi kutoa kwa jina la Allah hupotezi umeweka, na iko siku utafarijika sana utakapokuja kulipwa hicho ambacho umekiweka. Aya ifuatayo inasema, inawasifia wenye tabia ya kutoa kwa ajili ya Allah. Alladhina yunfiquna amwalahum billaili wan-nahari sirran wa alania, watu wote wenye tabia ya kutumia mali zao kwa ajili ya Allah usiku na mchana, yani wakati wowote panapohitajika msaada na yeye uwezo anao, anatoa msaada wake fi sabilillah, liajli llahi ta'ala. Sirran wa alania, ikihitajika siri anatoa siri, na hata kama dhahiri wengine wanatoa dhahiri, lakini ni kwa ajili ya Allah. Tumesoma jana, mtakapotoa sadaka zenu kwa wazi hadharani ni jambo zuri, sio vibaya, lakini mkizificha na mkazitoa siri kuwapa mafakiri, hiyo inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo wako watu kwenye mazingira yote na hali zote wanatoa, wanatumia vyao, nyoyoni mwao wanajua wamefanya hivyo kwa ajili ya Allah, si kwa sababu nyingine. Dunia ni pana na mchana jua linawaka, pa kuonekanwa ataonekanwa. Moyo wake ndo anaounganisha na Mola wake, nafanya hivi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Kwa hiyo watu hao ndo wanaosifiwa hapa. Wengine wanatoa lakini wanataka walichokitoa walipwe hapa hapa duniani. Kwa hiyo wanatoa katika sababu za kidunia dunia ili awe refunded baadaye. Chukua hicho, nipe na risiti.
Unajua hiyo risiti hiyo kuna mahala anaipeleka akadai. Kwa hiyo yeye hakutoa ili aje alipwe na Mwenyezi Mungu. Mwingine anataka akitoa hapa duniani basi alipwe hapa hapa duniani, na Allah yote anayawafikisha. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya, wale watu wote ambao wanatoa mali zao usiku na mchana kwa siri na kwa dhahiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ai, tafsiri ya hayo maneno ni kwamba alladhina yunfiquna fi sabilillahi ibtighaa mardatihi, watu wote wanaotoa, wanaotumia mali zao kwa ajili ya Allah kwenye njia za kheri, na wanatoa kwa kutaka radhi zake Allah, si lengo jingine ila kutaka radhi za Allah. Jambo hili ninalisimamia, ninalifanya, nitashughulikia, ninachangia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wake kausemeza hivyo. Alladhina, watu ambao, yunfiquna fi sabilillahi, wanatumia mali zao kwenye njia za Mwenyezi Mungu, ibtighaa mardatihi, kwa kutaka radhi zake, fi jamii alawqati, kwenye nyakati zote. Kuzungumza usiku na mchana, yani ni 24 hours, day and night, wakati wowote ikibidi msaada wako unahitajika, toa kwa ajili ya Mungu. Watu wote ambao nyakati zote wao wamewekeza, wanatumia vyao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, minal laili, min lailin au naharin, ikiwa ni wakati wa usiku au wakati wa mchana, wa fi jamii ahwali, na katika hali zote. Jamii awqati, nyakati zote, wa jamii ahwali, na katika hali zote. Katika nyakati ndo Mwenyezi Mungu kataja min lailin au naharin, ikiwa ni usiku au mchana. Wa fi jamii ahwali, na kwenye hali zote, mazingira yote, yani min sirrin wa jahrin, ikiwa ni siri ikibidi siri, au hadharani, jahara ikibidi ufanye hivyo, lakini lengo tu iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wanaofanya hivyo, falahum ajruhum inda rabbihim, upo tu ujira wao mbele ya Mola wao. Falahum, upo kwa ajili yao, ajrahum, ujira wao, inda rabbihim, mbele ya Mola wao. Mwenyezi Mungu kawahifadhia kile walichokitoa na kadhamini malipo atawalipa. Allahumma ja'alna minhum. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hapatokuwa na hofu kwa watu wa aina hii siku ambayo watakuwa na hofu watu wengine. Wao hawatakuwa na hofu, watu waliowekeza, walichuma na wakajua kutumia uchumi wao. Kuna siku za hofu zinakuja baada ya kuiaga dunia hii. Mtu aliyekuwa anatoa hapatakuwa na kipindi chochote kitachompitia kwenye maisha yajayo kitachomfanya yeye awe na hofu, aogope. Kuna mambo mengi ya kutisha, kuna vikwazo vingi vya kuvuka, kuna mazingira yenye utatanishi, lakini kwa sababu ya tabia ya infaq fi sabilillah, Allah anawaondoshea hofu watu wema wa aina hiyo, hawawezi kukuta kizingiti chochote cha kuwapa wao hofu. Wala hum yahzanun, na mazingira ya akhera yana mambo na mazingira, vikwazo, nyakati za huzuni. Watu watahuzunika sana, kujutia matumizi ya wakati wao, mali zao, akili zao na kila kitu. Kwa nini sikufanya hivi na uwezo nilikuwa nao? Kwa nini nisifanye hivi na uwezo ulikuwa nao? Na kwa nini nilifanya hivi na ilikuwa ninaweza kuepuka? Anajuta, anahuzunika. Lakini mtu aliyeishi vizuri kwa kufuata utaratibu, Allah anasema hamuonjeshi huzuni. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Eleweni, watu waliokubali utawala wa Allah, walipangiwa utaratibu wakauheshimu na kuutekeleza, hawa maisha yao yote yanayokuja hawatapatwa na hofu wala hawatapatwa na jambo la kuwahuzunisha. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, wanapewa bishara kuanzia kwenye maisha yao ya duniani kuwa wao wanajulikana ni wema, mpaka kwenye maisha ya akhira watapata matokeo mazuri. Allahumma ja'alna minhum. Watatalaqahumul malaikatu, na malaika watawalaki wakati wa kuondoka duniani. Alla takhafu wala tahzanu, nyinyi ni watu mliofanikiwa, musiwe na hofu kwa yoyote yatakayotokezea huku, Wala msihuzunike kwa lolote mtakalojihisi mmelikosa. Kuondoka kwenu duniani kuwa mnakufa, hamjapoteza kitu. Huku mnakokuja nafasi zenu ni nzuri tu. Alla takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, na furahini kwamba nyinyi mnaenda kuingia kwenye pepo mulioahidiwa. Duniani mmefanya vizuri na mtapata matokeo bora inshallah, na sisi tuwe ni wenye kupewa bishara hizo. Kwa hiyo ni dhamana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waliokuwa na discipline ya kukubali yale aliyowapangia wakayafanyia kazi, anasema ni dhamana kachukua, hata wapa la hofu wala huzuni yoyote. Kufata la Mungu hupotezi, lakini unajitengenezea mazingira ya uhakika. Falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, ay maana yake lahum thawabu ma anfaqu, yapo malipo yao kwa vile walivyovitoa, wasijifikirie kuwa wamepoteza. Lahum thawabu ma anfaqu, zipo thawabu zao kwa vile vyao walivyovitoa. Wala khawfun alaihim yawma alqiyama, wala hawatopatwa na hofu yoyote siku ya kiyama, siku ambayo wengine watalia na watahuzunika sana, wataogopa sana, lakini watu wema wao hawatakuwa na woga. Wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika watu wema, ala ma fatahum fi dunya, kuyahuzunikia yale yaliyowafutu duniani. Mtu anaweza kuwa akachangia nyumba yake, pesa zake, kudhamini jambo la chama, sijui kampeni, halafu katoa pesa nyingi kwa kutegemea watu wakipata na mie watanitizama, halafu wasikie wale watu wamepata, lakini hawakumjua kwa lolote, kwa kheri wala kwa shari. Anasikitika, anahuzunika, najuta, najuta, kwa nini nimetoa? Mnaelewa eh? Kwamba kafanya kitu kwa matumaini, lakini yale matumaini yake yakatoweka kiaina, hakufikia kwenye lengo alilokusudia. Anahuzunika, anajuta, lakini lile analolijutia haliwezi kujirudia tena. Kama kutoa mamilioni kashatoa. Kuna watu, mfano mmoja wa mtu simtaji, lakini ni mfano mzuri sana wa mtu anayehuzunika. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mtu wa chama tawala. Yeye ni mwanamke, ana watoto wake wari, wanawake pia, lakini walikuwa ni watukanaji wazuri. Walipoambiwa watukaneni, ikawa yeye ni mtu mwenye kutukana sana, haswa Wapemba, anawatukana sana, maana yeye si Mpemba, maana ndo tulivyogawiwa hivyo. Nafika wakati tena watu hawaozeshani wake hapa, Mpemba si mtu na Munguja si mtu, kila mmoja anamuona mwenzake si mtu, watu wa nchi moja. Maana ya mambo sio kwamba tunasoma kwa historia za wenzetu. Bahati nzuri Mungu na sisi wenyewe kashatuonjesha. Umeenda kuwa ndo hukupata mwanamke ila Mpemba, Mpemba mtu. Hey, jamani wote basi kwani wameharibika? Na mwingine anasema mwanangu asiolewe Unguja, Waunguja si watu. Basi sote Waunguja wabaya, hapana hata mmoja mzuri. Lakini hali ikishachafuka ndo inakuwa hivyo. Kwa hiyo bibi huyu yeye na wanawe siku za kampeni wanavalia vizuri, vibandiko vyao vile vyenye picha za waheshimiwa, jinzi na vile viji sijui viji sijui vinaitwaje vile viskafu. Hao wanaingia magarini, wanaenda zao kwenye kampeni, wakirudi matusi yao we. Hapakaliki. Kama kaja mama yako mzazi unaikimbia nyumba. Basi wakaenda hivyo, maana ndo wao wako kwenye chama dume, ushindi kwa mbele, hawana la kuogopa. Wakenda hivyo, hatimaye chama kweli kimeshinda, serikali imekaa madarakani. Bibi yule Mungu akampa mtihani, wale wanawe wakaumwa ja tumbo la kuendesha, wote wawili wakapata tumbo, kawapeleka hospitali Mnazi Mmoja, wamelazwa.
Bibi ndo pesa pesa anapata zile za kampeni za kupewa tukane tukane watu, katumia zote zimekwisha, watoto hawajapona. Akaanza kwenda sasa kwa mheshimiwa sheha, mheshimiwa diwani, wapi wao watakupa hao pesa, wenyewe hazijawatosha. Wakamkunguta, hawakumpa msaada, bado watoto wanaumwa. Anachokwenda pale akakuta kukagua watoto, cheti hiki, dawa hizi zinatakiwa haraka sana. Lakini bahati nzuri wale wale wanaowatukana sana, kwa sababu ndo majirani zake Wapemba, wakawa ndo haki ya ujirani, na wao wanapita pita darasani, wakenda hospitali wanapita kuwajulia hali vipi, kuna cheti hicho hapo kinatakiwa dawa, lakini pesa sina, basi tupe. Wanakwenda wanamchukulia dawa, wanampa dawa hizo, hiyo juisi hii basi utatumia. Wakamwangalia mpaka wamepoa, watoto wake wametoka. Sasa matokezeo yake yeye mwenyewe wiki mbili kutoka nje anaona aibu, kutukana katukana yeye, lakini yeye ndo akawa anawaonea watu haya. Ikabaki sasa awape mawaidha wana midomo yenu, mshike adabu zenu, ndo mnaona hao mlokuwa mnawasaidia hawakupita hospitali, hao mnaowatukana ndo dawa zote wamenunua, kwa hiyo mkome, msitukane watu. Ikawa akapata fundisho. Mnafahamu eh? Na hivi ndivyo anavyolea Mwenyezi Mungu. Haya ndo mtu akapita darasani hawi mjinga. Maana mtu akakufanyia ujinga na sema mimi ninajua zaidi, nyote mnakuwa wajinga. Mwenyezi Mungu amesema la tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Hayawi sawa mazuri wala hayawi sawa mabaya. Wanatofautiana wazuri kwenye utendaji wa yale mazuri na wanatofautiana wabaya kwenye utendaji wa mabaya yao. Kwa hiyo wewe mtu mwema ulioleleka, una malezi ya dini, mtu na akili yako, idfa billati hiya ahsan, unapofanyiwa jambo la ufedhuli ovu, likabili kwa njia iliyokuwa nzuri yenye kuleta faida. Kaja mjinga, mtazame na ujinga wake, leo mwenzangu yuko mbali, hajui. Huyu mwenzangu akili zake kidogo pungufu. Kwa hiyo wewe mchukulie kama kapungukiwa na akili au elimu yake ndogo. Wewe usimjibu ujinga. Yaani kama mtu kaja akakuibia, ukasema huyo unamfundisha samaki kuogelea, mimi ndo mwenyewe. Na wewe ukenda ukamuibia, nyote mnakosa lile lile la wizi. Lakini wewe mtu kakufanyia ujinga, msomeshe na umfundishe ustaarabu. Idfa billati hiya ahsan, lipa, kabili jambo ovu kwa namna iliyokuwa nzuri zaidi. Zingatia wewe ustaarabu na faida ipatikane. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, tahamaki utakapofanya hivyo, yule yule ambaye baina yako wewe na yeye palikuwa pana uadui, kaannahu waliyun hamim, anaweza kuja kubadilika yule kwa vile ulivyomtendea wewe uungwana. Atakuja siku abadilike, awe ni kama ndugu yako wa kufiana uchungu. Lakini Allah anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, viwango hivi hawafikii ila watu wenye subira. Ufanyiwe ujinga alafu wewe na wewe ulipe ustaarabu, wengi hawawezi. Ni watu wenye viwango vizuri vya imani na wenye subira ndo wanaweza. Wama yulaqaha, hawafikii viwango hivi. Yani hivyo ni viwango vya watu wazuri, quality people. Allah anasema wama yulaqaha, hawafikii viwango hivi illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira. Kastahimili, kasubiri tabia mbaya ya mtu na akawa anadili naye kwa njia ya kwamba waafikiane siku moja, kwa njia ya kwamba patengenee siku moja. Yeye anapanga mabaya yake, lakini na wewe unapanga namna gani mtafikia mahala pazuri. Wenye subira ndo wanafikia huko, matokeo yanakuwa mazuri baadaye. Wama yulaqaha, hawawezi kufikia viwango hivi illa dhu hadhin adhim, isipokuwa watu ambao mbele ya Mungu wana hadhi kubwa. Watu wenye hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ndo wanakuwa na viwango kama hivi vya ustaarabu. Wakakaa, wakafikiri, wakapanga, wakaenda na mazingira, fujo zikitendeka, lakini wao wakawa wanafikiri namna gani tunaweza tukabehave ili hii hali baadaye iwe nzuri. Kwa hiyo mafunzo yote yaliyotolewa hapa Ni ya watu hao wenye wanaotakiwa wafikie viwango vizuri. Na mfano huo nilotoa ni hivyo, angalia hao watu, angalia athari yake, wanapita darasani tu wasema haya mambo ya siasa zao wao wenyewe, yasitufanye mpaka na sote tukakufuru. Kaumwa, wameenda kumkagua, kumwangalia, wanatukana mpaka na wao, lakini wasema basi ndo tabia yao, ndo wanavolelewa huko kwao, wache dini wafanye maovu, basi wakawafanyia ungwana. Hatimaye kaelewa baadaye, katoa mwenyewe mawaidha. Basi ikawa tena baada ya hapo kupoa, kakashikamo kakashikamo, wale waliokuwa wanawatukana wanaamkia, adabu imepatikana. Kwa hiyo tuwe na tabia nzuri. Hali zikigeuka, mazingira yakichafuka, watu kama hao wenye shida wakapatikana, Allah ndo katoa agizo, we unapofanya ufanye kwa ajili ya Allah, usiangalie usafihi wa huyu mtu. Umenifahamu eh? Na nyuma tumesoma aya ya kuhusu kutoa sadaka. Mtume alitaka watusaidie, watupewe sadaka Waislamu kwanza. Mwenyezi Mungu anambia hata na hawa pia wakifikwa na mazingira magumu wanahitaji wapewe. Mnaona eh? Kwa hiyo ni katika maadili mazuri, tabia njema ya kuitengeneza jamii ya watu iliyostaarabika, na kama watu watakuwa wanashiriki kuitengeneza jamii ya watu iwe na tabia za kistaarabu, ule ustaarabu wenyewe ukitimia, ule Uislamu ukienea, mwenye Uislamu ni Allah, ndo maana akadhamini malipo. Kwa hiyo lengo ni kutengeneza la Mungu kwanza, adabu, ustaarabu, maadili, mazingira, maisha mazuri. Haya yenu nyinyi yaacheni pembeni, tengenezeni ya Mwenyezi Mungu kwanza. Ndo maana akadhamini malipo, analipa ujira kwa sababu mlilolifanya lake yeye, na atapojua mmelifanya kwa ajili yake, dhamana ya malipo iko bila ya hitilafu yoyote. Alladhina yunfiquna amwalahum, watu wanaotumia mali zao, bilaili wan-nahari, usiku na mchana, sirran wa alani, kwa siri na kwa dhahiri. Falahum ajruhum inda rabbihim, hawa ujira wao upo tu mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim, wala hapana hofu kwao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Tumesoma aya mbili leo. Kwa mujibu wa wakati itabidi tusitie hapo kwenye hizi aya mbili, ila tutazirudia tafsiri ya neno kwa neno tuweze kudhibiti maana ya maneno yaliyotumika. Aya ya 275 tutakuja kusoma katika darsa ijayo. Tutaishia hapo 274 leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laisa alaika hudahum, uongofu wa watu si dhamana yako, hauko kwako. Huji kuulizwa wewe kwa nini wengine hawakuongoka. Walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu humuongoza atakaye. Kwa hiyo wewe fanya kazi yako ya dawa, fikisha ujumbe, wa kuongoka wataongoka tu. Hao wakaidi waachie wenyewe mpaka siku ya kuja kukutana na Bwana wao. Wewe fanya kazi yako, fikisha ujumbe, waelekeze, waamrishe, wakataze, wahamasishe, waonye wako. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.